Shairi la leo latoka katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 2 hadi wa 16 na lina vibwagizo viwili. Kibwagizo cha kwanza kinakwenda hivi: Mtu asitenganishe lichounganisha Mungu. Na kibwagizo cha pili kinakwenda hivi: Waacheni waje kwangu watoto walo wachanga. Mafarisayo kutaka Yesu awajibu swali, mume kutoa talaka ni vyema tena halali. Yesu naye akataka sheria Musa kujali. Mtu asitenganishe lichounganisha Mungu. Yake Musa wakasema talaka mke apewe. Yesu naye akasema mioyo yenu ni mawe. Sheria pate tazama, lakini so ya Munguwe. Mtu asitenganishe lichounganisha Mungu. Mwanzo wa ulimwenguni kuumbwa mume na mke, wawili mwili mojani Mungu akafanya wake. Waishi kwa upendoni, maishani ukatike. Mtu asitenganishe lichounganisha Mungu. Na wanafunzi nyumbani wakaleta swali tena, amuwachaye mwandani aoe mwingine tena. Kwao wote wamezini dhambi mbele ya Subhana. Mtu asitenganishe lichounganisha Mungu. Yesu kaletewa wana, wanafunzi kamsuta. Hawakujua maana, rehema kuja tafuta. Kwa huruma akanena, hawa hawana matata. Waacheni waje kwangu watoto walo wachanga. Yesu kawakumbatia kuwabariki watoto. Amini nawaambia, lazima uwe jatoto. Ufalme pate ingia milele iso na moto. Waacheni waje kwangu watoto walo wachanga. Waacheni waje kwangu watoto walo wachanga. Amina.